ITV ilifika katika eneo hilo na kushuhudia makundi mbalimbali ya wananchi wakiwa hawaamini kinachoendelea kutokana na jinsi tingatinga anavyoshusha nyumba hizo chini, huku ulinzi wa jeshi la polisi ukiwa umeimarishwa.
Afande mbele tunaibiwa, mtusaidie jamani. Sisi tunangoja Kalandika liende mbele tupate kutoa vitu vyetu. Bati yangu bado nzima ile mimi. Hebu tusaidieni kutoa wale watu, sisi bati zetu tunazihitaji zile. Bati nzima ile anachukua nenda nayo wapi ile? Lokata hizo bati za kwako. Bati hiyo unachukua ya kijani ya kwangu wewe. Bati ya kijani ya kwako hiyo. Nini? Wewe usichukue bati zangu, usichukue bati zangu hata moja. Lokata chukua kinachokuhusu, kisichokuhusu kiache. Sasa wewe bati ya kijani unachukua inakuhusu. Kama umechukua bati zangu katika hizo bati tutagombana. Maana nyinyi mmekalia ganji kuona vitu sio vya kwenu, mnangoja kunani kuiba tu hapa.
Baadhi ya waathirika bomoabomoa hiyo wamesema hawana pa kwenda, kwani zoezi hilo limekuwa la ghafla sana.
Hata mimi nimeshapachoka, uwezo wangu ni duni. Na hakuna mwana ndugu atakayeweza kuambia njoo kwangu kwa sasa hivi. Tangu jana nimekuja hapa, maafa yametokea tangu kule mpaka hapa, sijamuona hata mwana ndugu aloniambia njoo nyumbani kwangu. Huoni kama ni tatizo? Tangu mwanzo wangeniambia hapa ni sehemu hatarishi, wangenitoa wao kama ni kweli wananipenda. Basi kanichukia, ndio maana leo ananilaza nje. Jana nimelala nje na leo nalala nje. Hapa kwenda sipajui. Ila ninachokuomba wewe ndugu, kanitangazie uko nipe nauli. Nataka nirudi kijijini.
Kijijini wapi? Kijijini wapi?
Kigoma.
Nazungumzia kama serikali itatenda haki, na sisi tunatambua kama serikali yetu ni ya kutenda haki, lakini kwa hiki ambacho kimetokea kama hapa, yani hatujawahi kuona, yani toka kuanzia kwa rais wa awamu ya kwanza mpaka huyu ambaye tumefikia leo.
Katika kuonyesha kuwa kweli waathirika hao hawana sehemu mbadala ya kwenda, baadhi ya watu waliobomolewa nyumba zao siku ya kwanza bado wanaishi katika eneo hilo pamoja na watoto wao.
Roho inauma, nyumba yako inavunjwa, utakula chakula babangu? Huwezi kula. Mimi hapa mtu mzima miaka 62, niende nikakae kwa mjukuu au kwa mtoto mwake humo? Tangu 90 niko hapa bonde hili, mafuriko yanakuja yanaondoka. Kwanza cha kwanza bonde letu hili hata mwaka mmoja halijaua mtu, hata maji yetu ni ya kuingia na kutoka, umeelewa? Sasa hali yake tuna cha kushangaa, wamekuja kutuvunjia bila taarifa. Kwanza hatuna taarifa, pili hawajatupa taarifa kwamba watatupeleka wapi wala wapi.
Mtazamaji wa ITV, hii ni moja kati ya nyumba zilizopo katika eneo hili, lakini ukijaribu kuangalia mazingira halisi ya eneo hili ni hali ambayo si ya usalama na sio sehemu ambayo inaweza kaa salama kabisa kwa wananchi kuishi. Lakini wananchi ambao wanaishi katika eneo hili wamebaki wakilalamika na wakiamini kwamba hapo walipaswa kuwepo. Lakini wao wanazungumziaje kuondolewa katika eneo hili ambalo inaelezwa kwamba sio sehemu safi wala salama kwao?
Hatukutangaziwa kama ilikuwa hatarishi, kwa sababu watu walikuwa wanaishi miaka yote zaidi ya miaka 80 tuko hapa.
Lakini juzi watu wa manispaa walipita na kutangaza wao kuwepo.
Hakuna, hatukusikia kama watu wa manispaa wakaja kutangaza kwamba hapa tunatakiwa kubomolewa, sio kweli.
Mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri tu, kulikuwa hakuna maji kama haya, ila isipokuwa tu baada ya mifereji iliyozibwa kule ndio unaona ubovu kama huu nao umeendelea, umekithiri kwa kiasi kubwa sana.
Wakizungumzia zoezi hilo, afisa mipango miji Dr. Charles Mkalawa kutoka Wizara ya Ardhi na mwanasheria NEMC Bwana Manchare Chesuguta wamesema mpaka sasa zaidi ya nyumba 150 zimebomolewa na zoezi linaendelea.
Mpaka sasa hivi tuna nyumba kama 150 hivi kwa kukadiria, sio idadi kamili, kwa sababu nyumba hizi kama mnavyoziona ni nyumba zimebanana sana. Kwa hiyo hizo ni zile ambazo maafisa wetu wamejaribu kupitia na kuzitambua kwa haraka, lakini tunaendelea na mambo kama kawaida, na changamoto ambazo zipo ni kama kawaida. Unaona, changamoto ni kwamba kwa kweli mashine iko moja na tunaangalia kwamba tutaongeza mashine ili kwamba, kwa sababu kama mnavyojua bonde la Msimbazi ni eneo kubwa sana na ni pana alafu refu kwenda huko chini. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina watu wengi, tunatarajia kwamba tutaongeza mashine ili kwamba kazi iendelee vizuri.
Nataka kuonyesha wananchi tu kinachoendelea site kama unavyoona hapa kwamba wananchi wanaonyesha ushirikiano katika zoezi zima la kuhama katika hili eneo hatarishi.
Na kama mwenzangu alivyosema kwamba takribani nyumba zaidi ya 100 zimebomolewa na bado linaendelea katika huu mtaa wa Nanasifu katika kata ya Nanasifu, mtaa wa Mkwajuni.
Ni katika eneo hili kama ambavyo unaweza kutazama, eneo hili la Mkwajuni limegeuka kuwa ni eneo la wazi kabisa baada ya zoezi la bomoabomoa kufanyika na baadhi ya watu kukosa makazi kutokana na zoezi hili ambalo leo linaingia siku ya pili. Nikiripoti kutoka Mkwajuni jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.